Haya ni magazeti ya leo na hii ni Nahodha Media TV. Usisahau kusubscribe. Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, laandika ujumbe wa Kikwete wa Rais Dr. Samia, Baraza la Maaskofu TEC la vunja ukimya. Habari picha ikimwonyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameongoza kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC katika ukumbi wa NEC White House CCM makao makuu jijini Dodoma jana. Lakini pia kuna habari inasema matumizi ya EFDS Kariakoo yafichua upigaji wa kodi, baadhi ya watumishi TRA wahusishwa. Habari ukurasa wa 4. Samia ateua mabalozi 8. Ndege mpya 4 kuwasili nchini, Magomeni Fire kujengwa Flavor. Habari ukurasa wa 4. Kwa upande wa yaliyomo, madereva wanawake wahitajika DRT. Lakini pia 554 kuboresha miundombinu Mbarawa aeleza mikakati iliyopo miradi ya kihistoria. Habari ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari yaandika wanaume walalamika kupigwa na wake zao. Habari ikiendelea katika ukurasa wa 2 katika gazeti lako la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Lakini kwa upande wa Daku laandika Rais Samia aongeza mzuka mechi ya Yanga. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, laandika shilingi trilioni 3.5 kuboresha miundombinu nchini, lakini Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imeliomba bunge kuidhinisha fedha hizo kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ikiwemo miundombinu ya barabara, madaraja, viwanja vya ndege, reli, meli, vivuko, majengo ya serikali na ununuzi wa ndege. Waziri Mbarawa asema pia fedha hizo zinatarajia kujenga miradi ya kihistoria yenye urefu wa kilomita 2035 nchini. Samia aendelea kuboresha safu ya wawakilishi nchi kimataifa, afanya uteuzi wa mabalozi 8 wakiwemo maafisa wawili kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania. Lakini pia wanadiplomasia wampongeza Rais Samia huku akitaja teuzi hizo zinakwenda kulijenga taifa. Lakini pia Dr. Mwinyi amwakilisha Rais Samia kwenye mkutano mkubwa wa jukwaa la kimataifa la kiuchumi Qatar. Lakini mmoja afariki, 7 wajeruhiwa katika mgogoro wa ardhi Manyara, Arusha. Ni gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, laandikwa hivyo. Nikiachana gazeti hilo na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo habari kuu ikisema usioyafahamu kikao cha Papa maaskofu nchini, Rais Dr. Samia afanya uteuzi, habari ukurasa wa 4. Zimamoto wadhibiti moto soko Bukoba, serikali yatangaza neema kwa diaspora, watoto mazingira magumu wateswa huduma za afya, habari ukurasa wa 9. Wasichana wanaojifungua changamoto kurudi shule, habari ukurasa wa 2. Zelensky azuru Uingereza, ahidiwa silaha zaidi, habari ukurasa wa 19. Mazingira wazeshi sekta ya fedha yaleta matokeo chanya, habari ukurasa wa 3 katika gazeti la Majira. Achana na gazeti hilo na kamata gazeti la Uhuru, ukweli daima. CCM yaagiza ufumbuzi wa kudumu Kariakoo. Kamati kuu yaitaka serikali kufanya uchambuzi wa kina kutafuta kiini cha tatizo halisi ya wafanyabiashara. Pia yampongeza Rais Dr. Samia kuanzisha mchakato wa katiba mpya na ujenzi wa Ikulu ya Chamwino. Habari ukurasa wa 2 katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Mapinduzi makubwa sekta miundombinu. Habari ukurasa wa pili. Rais Dr. Mwinyi aendelea kufungua milango ya uwekezaji. Habari ukurasa wa tatu. SMZ yatenga bilioni 25 mradi maendeleo mahakama. Habari ukurasa wa 10. Rais Dr. Samia afanya uteuzi mabalozi wanne. Ni nani hao? Basi pata gazeti lako la Uhuru, ukweli daima. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, Mbarawa aweka wazi vipaumbele sekta ya ujenzi na uchukuzi. Tanzania kwenda kuandika historia kwa utekelezaji wa mradi kwa utaratibu wa PPP, ambapo miradi mikubwa yenye jumla ya kilomita 2035 itaanza kutekelezwa kwa wakati mmoja. Habari ukurasa wa pili. Yaomba shilingi trilioni miradi ya barabara, madaraja, viwanja vya ndege, meli, vivuko na ununuzi wa ndege. Serikali kujenga kituo maalum matibabu ya mgonjwa ya mlipuko. Dr. Malel asema serikali imetenga hekari 90 ujenzi wa kituo hicho Kagera. Habari ukurasa wa tatu. Rais Mwinyi awakaribisha wawekezaji kutoka Qatar, amwakilisha Rais Dr. Samia kwenye jukwaa la kimataifa la tatu la uchumi nchini Qatar. Hilo ni gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini ndani yaandika muhtasari wa hotuba waziri wa ujenzi na uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa akiwasilisha bungeni mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2023 hadi 2024. Ni gazeti hilo la Wamachinga sauti ya wanyonge. Nikupeleke kwa upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kubwa yaandika ni mwaka wa miundombinu, barabara za kuunganisha barabara ya juu sasa kila kona Dar es Salaam, wanawake kupewa kipaumbele, zabuni za miradi trilioni 1113 zaelekezwa CGR, wananchi kulipwa fidia, malipo ndege mpya tatu, kutoa advansi ndege mpya mbili, meli vivuko vicheko TMA kununuliwa rada mpya 4. Habari katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hivyo wafanyabiashara 200 urafiki kufutwa kazi, kiwanda sasa kufungwa. Habari ukurasa wa 4. Dr. Slaa kina Madee watoke bungeni, atoa angalizo ufisadi katiba mpya. Habari ikiendelea katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe. ART kuweka mageti umeme kuzuia magari na bodaboda. Lakini kwa upande wa kidokezo cha michezo chasema Rais Samia anunua tiketi 5,000 Yanga. Habari ukurasa wa 24, katuni habari ukurasa wa 6. Gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, ambapo laandika historia ya ujenzi wa barabara za trilioni 3.7 ni saba zitakazojengwa kwa mpigo 2023 2024. Bajeti ujenzi uchukuzi ya jaa neema bandarini, reli, viwanja vya ndege. Kamati yaanza kupokea kero Kariakoo. Serikali yapongezwa kasi kutuliza wafanyabiashara. Habari ukurasa wa 7. TPA kutumia bilioni 820 miradi ya maendeleo. Habari ukurasa wa 2 katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Watano wafa ajali ya basi Tabora, watumishi wanne Kushtakiwa vifo vya pacha. Habari ukurasa wa 7. Mabalozi wapya wahimizwa diplomasia ya uchumi. Habari ukurasa wa 20. Ni gazeti lako la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari yaandika Tanzania kutawala usafiri majini EAC. Habari ukurasa wa 3 katika gazeti lako la Habari Leo Afrika Mashariki. Kwa upande wa gazeti la Spoti Tanzania Leo laandika nukuu, hakuna mafanikio ya siku moja, chochote ufanyacho kwa kila dakika yako ndiyo kitakachokufanya ukaribie kutimiza ndoto zako. Nyota wa Simba ruksa kumwagilia moyo, mama tena aongeza mzuka mechi ya Yanga, atoa tiketi 5,000 bure. DG kipa bora ni Dortmund ubingwa huo Bundesliga, lakini Vincent JR aliya ubaguzi La Liga. Gazeti la Sport Leo laandikwa hivyo. Na nikikamata gazeti la Mwanahabari ambapo habari kuu inasema Rais Samia awanunulia mashabiki tiketi 5,000 kwenda kuishangilia Yanga, lakini mamilioni ya Rais Samia yatua Yanga. Sakata la Diamond Zari na Fatana lazima show ya Alikiba na Ayra Starr. Simba waanza mawindo ya vifaa vipya. Mario achangamsha show ya Alikiba. Wapi? Pata gazeti lako la Mwanahabari kwa upande wa burudani na michezo kuweza kujua kiundani zaidi. Gazeti la Wamachinga laandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amenunulia mashabiki 5,000 tiketi za mchezo wa kwanza wa fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger utakaopigwa Jumapili kuanzia saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa upande wa taarifa nyingine asema ya mama mamilioni Rais Samia yatua Yanga SC. Lakini Rais Samia awanunulia mashabiki tiketi 5,000 Yanga dhidi ya USM Alger, lakini wachezaji Simba wapewa mapumziko tena. Lakini pia kuziona Yanga na USM Alger Final Africa shilingi 5,000. Refa wa Jumapili Yanga Alger ni Mkongo. Ni habari hiyo kutoka katika gazeti la Wamachinga Sport. Lakini pia nakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa upande wa michezo lasema kwamba Rais Samia anunua tiketi 5,000 Yanga ni kwa ajili ya mashabiki kwenda kuwashangilia wananchi Mei 28. Habari ukurasa wa 23, ambapo mechi hiyo fainali inasubiriwa kwa hamu, imepangwa kupigwa Mei 28 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mechi ya mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho. Lakini pia Robertinho aomba kushirikishwa hatua zote za usajili Simba. Dortmund yanusa ubingwa Bundesliga. Habari ukurasa wa 22 katika gazeti la Nipashe Sport. Na nikimalizia kwa upande wa gazeti la michezo, kwa upande wa Habari Leo, Samia anunua tiketi 5,000. Nabia ataja siri ya ushindi kukarabatiwa kwa AFCON 2027. Habari ukurasa wa 22. Hii ni Nahodha Media TV, usisahau kusubscribe.